Umalaya wa mjini ni tofauti na kijijini.
Chai.
Mjini lazima uchunwe. Tanzania tunasema kuchunwa, yani kutolewa ngozi.
What?
Yani ukamuliwe kweli kweli. Wanaweza kuchukua mshahara wote ukarudi na trouser nyumbani.
Allah. Allah.
Kuna malaya wa mjini wamejengewa mpaka nyumba.
Hakuna uongo hiyo.
Yaani yeye anayemjengea amerent.
Really?
Alafu anamjengea kahaba nyumba. Ndio ujue malaya wa mjini mpaka utaitika abe. Anachukua kila kitu, ni malaya kweli kweli. Wanajua kuzitafuta hela. Kuna watu wanapanda matatu lakini kahaba wake kamnunulia gari. Kahaba wake, watoto wake wanasoma shule nzuri. Ndio maana juzi wakati naanza nikasema wakati mwingine dhambi inaondoa ufahamu. Yaani akili inakamatwa mpaka kule nyumbani tuna Kiswahili tunasema unakuwa zezeta.
What?
Yaani unakuwa zuzu. Unakuwa nini huku mnasemaje? Zuzu inaeleweka.
Yes.
Yaani unakuwa ni zuzu fulani hivi.
Is there something wrong with your head?
Kwa sababu wewe akili ya aina gani? Wewe unafanya kazi. Wewe ni mfanya biashara. Wewe unatafuta fedha. Watoto wako wanasoma shule za kawaida. Alafu watoto wa kahaba, watoto wa malaya umewapeleka international.
Yes.
Hivi kweli wakati mwingine mpaka nasema hivi wanaume tunarogwaje?
Yesu!
What did you say?
Aliyeturoga nani? Damu yako inateseka, damu za wenzako zinakaa vizuri.
This man.
Wanakaa nyumba nzuri, wewe ya kwako inakosa mpaka stima.
Jesus.
Yaani watoto wako wa damu wanapata tabu. Dhambi huwa ikikamata inakamata ufahamu kabisa, unaondoka. Kwa hiyo malaya wa mjini wanajua kuzitafuta. Sio kuna wanaume hapa hawajawahi kununua viwanja, sio kwamba hawapati hela.
Allah.
Malaya wananyonya zote. Chukua zote. Alafu nakuja hapa, wachungaji mniombee, hela sizioni. Huzioni? Nyosha ruga, huzioni namna gani? Yale majini watu unayokaa nayo yanayochukua pesa yako, ina maana huyaoni. Sisi hatukuombei kwamba Mungu akupe hela, alishakupa. Tunakuombea pepo la umalaya likutoke. Likisha kutoka, mbona hela unazo?
Sasa malaya mmefikiwa. Na Mgogo leo ameamua hata akanyagi shingo. Leo ameamua kupita na kichwa kabisa. Lakini tena turudi hapa tuseme ukweli. Si hapa Mgogo amegonga on point. Cause unapata jamaa ile treatment anapatia side chick ni kali sana kuliko yenye anapatia familia yake. Hapo Mgogo anasema ukweli. Unapata mtu amenunulia side chick gari na yeye mwenyewe anapanda matatu. Hapo amesema ukweli, mimi nakubaliana naye. Unajua kuna incident moja siku moja niliangalia nikashangaa sana. Cause kuna jamaa alikuwa amenunulia side chick shamba hadi amemjengea 2 bedroom. Na unajua familia yake yenye bibi na mtoto, alikuwa na watoto wawili by the way, wanaishi kwa rentals. Sasa mtu kama huyu wewe utasemaje ati Pastor Mgogo anamvamia? Si at least Pastor Mgogo ana inject akili kwa kichwa yake. Cause unajua Nairobi nayo ikifika ni side chick wa Nairobi watakupepeta hadi ukubali. Wao watu wanakuwa na akili excess.
Wanawake, be careful. Unapofanya urafiki na kijana, ujue wewe huyo ni mamba. Ujue wewe huyo ni mamba.
Yeah.
Wakati wote atakurarua. Yuko tayari kukuonyesha mapenzi yote, akakugharamia. Na shida na wasichana, mmejiseti mkao wa kuhudumiwa. Kwa ukisikia kijana anasema nataka tuwe marafiki. Really? Serious? Oh, serious yo. Ataonyesha mapenzi yote. Kijana aliye na malengo na wewe hakuombi kuzini.
Hakuombi tendo la ndoa, anaomba mkafunge ndoa.
God have mercy upon us. Very interesting.
Lakini ukiona kijana anasema, unajua mimi na wewe ni wewe tayari ni kama my wife to be. Wewe ni mke wangu mtarajiwa.
Well.
Anakutishia. Sasa kwa mfano kama mimi na hamu, nikatafute wengine wakati upo. Basi bora umalizie hamu kwangu. Sasa kama na hamu, Paulo anasema mtu akiwaka tamaa ni bora afanyeje? Aoe. Sasa kwa nini aoi?
Sorry, sorry.
Eti oh, unajua lazima tutest. Unamwambia kwa hiyo mimi uniamini. Sasa watatesti wangapi? Kuna mabinti wengi unakutana na matesta wa kutesti.
What?
Waonjaji.
Kama mwanaume amekaa anasema, nyinyi mlibahatika kupata wanawake. Ule wangu sijui nilipata wapi, ni mpumbavu. Mulipokuwa unamutema, unamsera, unajua kusera?
Hapana.
Ulipokuwa ero uyudo.
Jesus.
Mchumbia. Huo ujinga ulikupita aje? Ndio uolewe na mke mjinga ama mwanaume mjinga, inamaanisha kiasi ya ujinga yako inazidi yake.
Ai. Ai, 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 ai.
Ndio mjinga akuconvince akuoe, lazima uwe mjinga zaidi yake. Hakuna vile mjinga ataconvince mwerevu na akamuoa. Hakuna. Inabidi huyo mtu awe mjinga zaidi ndio mjinga amconvince. Koro tangi ji mawuok e dhogi ni jaoda cha to fuwo, ifuwo moloye.
Ati unasema nini?
Ifuwo moloye.
Sasa leo huyu pasta naye ametuvamia wote. Anasema ati hakuna venye wewe utakuwa mtu wa akili na uoe mtu mwenye hana akili. Anasema ndio wewe uamue kuoa ama uamue kuoleka na mtu mwenye hana akili, ni lazima wewe ni mjinga kuliko huyo mtu. Ai! Hao mapasta wetu nao. So anataka kusema hawa watu unaona wakiwa wasumbufu, inamaanisha either bibi ama bwana alikuwa msumbufu kuliko ule mwingine. To that extent that anasema how comes mtu mjinga aliconvince huyo mtu mwerevu hadi wakawa bibi na bwana. Anasema the only person to convince a fool is a fool. Hao mapasta nao wakituamulia tena wanatugonganga vilivyo. 'Cause huyu pasta hataki kusikia maneno ati wewe ulikuwa mtu mwerevu, mtu mjinga akakuja akakuconvince ukaingia box yake hadi mkaoana. Anasema kama huyo mtu alikuwa mpumbavu akakuconvince ukaingia box yake ukakuwa love partner wake, anasema pia we ni pumbavu times 10. 'Cause anasema itakuwa vigumu sana mwenda wazimu aconvince mtu mwenye ako na akili timamu ati wafunge ndoa. Lakini hata kama sometimes hizi huwa comedy, sometimes huwa zinagonga mahali inafaa. 'Cause pia by the way unaweza jiuliza kama mtu alikuwa mwizi ama mtu alikuwa mjinga na wewe ukakuwa na akili, alikuingizaje box? Hebu niambie hapo comment section.